Msikilizaji, tuko bado katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, na kwenye nyumba ambayo alifikia Misri baada ya kununuliwa kama mtumwa, kuna vituko vilikuwa vinatendeka. Huyu mama mlezi aliyepewa jukumu la kumtunza vizuri alimtamani kimapenzi, na tunasimuliwa wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin, walikimbilia mlangoni katika ile hammat bihi wa hamma biha. Mama analazimisha amvae na Yusuf analazimisha ajiepushe. Purukushani hii Yusuf kachomoka mikononi mwa mama, anakimbilia mlangoni, na mama anamfukuza nyuma amkamate amrejeshe kitandani. Ndio hiyo wastabaqa albab. Musabaka ni kama mashindano. Kwa hiyo wastabaqa albaba, walifukuzana kuelekea mlangoni. Yusuf anataka awahi mlango atoke, lakini zingatia mlango ulishafungwa na ufunguo mama kaficha. Kwa hiyo hata angefika Yusuf mlangoni asingefanikiwa kutoka. Mama naye anamfukuza kule mlangoni amkamate amrejeshe kitandani. Hiyo waqaddat qamisahu min duburin. Zoezi hili la kufukuzana, mama akamchania Yusuf nguo yake mgongoni nyuma, maana kakamata kavuta ili kumrejesha, nguo ikachanika. Wa alfaya sayyidaha ladal bab, lakini purukushani hizi kumbe na yule mwenye nyumba mwanamme yupo kaja nyumbani kwake. Kufunguliwa mlango, wakakutana uso kwa uso na mwenye nyumba, mume wa huyu bibi ambaye ndo baba mlezi, baba wa kufikia wa Yusuf. Wakamkuta mlangoni anaingia nyumbani kwake. Mwanamke kuona ile hali akaona asije akadhaniwa vibaya, afute ushahidi, akajitetea. Qalat, kwa kusema, ma jazau man arada bi ahlika suan illa an yusjana au adhabun alim, mume wangu hakuna malipo ya kumlipa mtu anayetaka kukufanyia uharibifu nyumbani kwako kama si kumfunga jela au kumwadhibu adhabu kali. Kataka afute ile soo, ile kesi amsingizie Yusufu kaingia chumbani kwa mama yake mlezi, na yeye ndo kafanya vurugu la kutaka kumbaka, kwamba kijana huyu mbaya wa tabia, mbakaji, kaingia chumbani kafanya hivi na hivi. Ili mama ajitakase kwa mumewe awe salama, hii kesi amsingizie huyu mtoto. Ndo kilichotokezea. Inshallah tutaendelea baada ya mapumziko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hiyo vurugu ilianza mle ndani, Yusuf anapapatua akimbie na mama anamlazimisha arudi. Waqaddat qamisahu min duburin, yule mwanamke akaichana nguo ya Yusufu mgongoni kwa katika kumvuta. Wa alfaya sayyidaha ladal bab, purukushani za wawili hawa akazifeli yule bwana wake, yule mwanamke mume wake mlangoni. Mume katoka safari zake karudi nyumbani, kakuta ndani chumbani tena kuna vurugu. Mwanamke kujitetea na vurugu ile, qalat, akasema, ma jazau man arada bi ahlika suan, hakuna malipo anayostahiki mtu aliyetaka kukufanyia mabaya kwa mkeo, illa an yusjana, ila afungwe tu jela, au adhabun alim, au apewe adhabu inayouma. Mwanamke huyu kijana anampenda, lakini hatari ya kujulikana kuwa alitaka afanye machafu kwa mumewe ingekuwa balaa. Kwa hiyo kujitatua kwake, akaona amsingizie kesi huyu kijana, lakini mwenyewe atatengeneza utaratibu baadaye wa kumnasua kwenye hiyo kesi. Maana yake bado anampenda, moyoni anampenda, lakini ni hatari kuja kujulikana na mume wake ana dhamira mbaya ya kumsaliti mumewe. Kwa hiyo akatoa maamuzi hayo haraka haraka. Kijana mbaya huyu, muharibifu, mtovu wa adabu, bora aende jela au mpe adhabu yoyote ile mbaya. Qala, Yusuf naye akajitetea. Hapa tunajifunza ukisingiziwa jambo, hatua ya awali kwanza kanusha, jitetee. Hata mahakamani unasomewa shtaka, na kama mwenyewe una tamaa ya kwamba una utetezi mzuri, la kwanza unakataa kesi.
Tena ndo waitwe mashahidi, wapelelezi na nini. Lakini kama utakiri tu kweli, inakuwa umeshairahisishia kazi mahakama, itakutia hatiani kwa ushahidi wa kukiri. Kwa hiyo Yusuf kakataa ili shauri. Qala, akasema, hiya rawadatni an nafsi, ni yeye huyu mama ndiye anayeniwana, ananitaka bila ridhaa yangu. Wa shahida shahidun min ahliha. Yusuf kwa sababu kajitetea, Allah akamtengenezea ushahidi, akatoa ushahidi, shahidi aliyokuwemo mle nyumbani. Na shahidi huyu inasemekana alikuwa ni mtoto mdogo, bado hajawa na uwezo wa kuongea, ni kitoto kichanga kipo kimewekwa mle nyumbani, kimeona purukushani. Allah akakiwezesha kile kitoto kusema. Kikasema kitoto kichanga, in kana kamisuhu qudda min qubulin, ikiwa nguo ya Yusufu imechanika kwa mbele, fasadaqat, huyo mwanamke itakuwa akaongea kweli. Maana ina maana Yusuf ndo alikuwa anakusudia shari, mama yeye ndo anajipapatua, kwa hiyo nguo ya Yusuf ikachanika mbele kwa sababu wamekabiliana. Wa huwa min alkadhibin, Yusuf atakuwa ni muongo anayesema yeye ndo kafanyiwa, kwa sababu yeye ndo alikuwa anamvaa mama yake, mama yake ndo katika kujipapatua akamchania nguo. Lakini upande wa pili, wa in kana kamisuhu qudda min duburin, ikiwa nguo ya Yusufu imechanika kwa nyuma, ina maana yeye ndo alikuwa anakimbia na huyu mama kavuta kwa nguvu nguo yake kwa nyuma ikachanika. Kama imechanika kwa nyuma, fakadhabat, mwanamke ndo atakuwa akasema uongo kuwa kafanyiwa yeye, itakuwa yeye ndo kafanya. Wa huwa minasadiqin, na Yusuf yeye ndo atakuwa mkweli kwa sababu kafanyiwa, anakimbia kavutwa. Yule baba au mume wa yule mama akaona kwanza ajabu, mtoto ambaye hakupaswa kuongea kaongea, maneno yenyewe yamenyooka, lugha fasaha inaeleweka. Akaangalia ule ushahidi aliyopewa, akaona nguo ya Yusufu kweli imechanika mgongoni. Ina maana Yusufu alikuwa anakimbia, anaposema yeye ndo kanibaka inaingia maanani, alikuwa anakimbia kavutwa. Falamma raa qamisahu qudda min duburin, yule mume wa huyu mama alipoiangalia nguo ya Yusufu imechanika mgongoni, na kwa ushahidi wa yule mtoto aliongea mle ndani bila ya umri wa kufika ya kusema, qala, yule baba akapata picha sahihi, akatoa maamuzi kumwambia mkewe, innahu min kaidikunna inna kaidakunna azim, hivi ni katika vitimbi vyenu nyinyi wanawake, nyinyi mna vitimbi vikubwa sana. Wewe ndo umefanya makosa haya na sio huyu mtoto wa watu unamsingizia. Huyu mtoto ana tabia njema, hata mie siamini kuwa anaweza akafanya jambo kama hilo. Halafu yule baba mwenye nyumba ambaye ni mume wa huyu mama akamnasihi mkewe. Hakuchukua hatua mbaya, lakini kamnasihi mkewe baada ya kumliwaza Yusuf. Kasema yule baba mwenye nyumba, Yusufu arid an hadha, Yusufu, ili jambo lipotezee, usilitangaze, fanya iwe siri, achana nalo ili tukio lililotokea. Akamwambia na mkewe, wastaghfiri lidhambiki, na we mwanamke omba msamaha kwa Allah kwa madhambi yako, umekosea, omba msamaha kwa madhambi yako. Innaki kunti minal khatiin, kwenye kesi hii wewe ndo mwenye makosa. Yusufu, hili jambo lipuuze, usilitangaze tena, aibu itakuwa nje. Na wewe mwanamke omba msamaha kwa madhambi yako, kwa sababu wewe kwa hapa ndiye mwenye makosa, umekosea. Chumbani umemtia wewe, umefunga milango, umemfanyia mambo mabaya mpaka mtoto kachukia, anakimbia, unamvuta. Omba msamaha kwa Mola wako. Kesi hii ikawa yule mwenye nyumba kaihukumu hivyo. Bado Yusufu umri wake mdogo, lakini ni bilisi tu wa kimatamanio, kamfika yule mama, hisia zake kwa kijana huyu zimeenda mbali, kwa hakika anamtaka na anamtaka kwa nafsi yake kwa ajili ya kufanya naye matendo machafu. Yeye ni mke wa mtu, lakini bado keshampenda mwanamume mwingine ambaye ndo huyu kijana.
Waqala niswatun fil madina, pamoja na kwamba Yusuf kaambiwa asilitangaze lile jambo, na Yusuf hakufanya hivyo, lakini lilivuja. Nani kavujisha? Haikutajwa kwenye hizi aya, lakini wanawake walisikia, shoga zake huyu mama, kwa sababu ni mke wa mheshimiwa na ana mahusiano na wengine wengi katika watu wa hadhi yake. Kwa hiyo limevuja kwamba mke wa fulani anampenda mtumishi wake wa ndani, houseboy wake, kaathirika naye kimapenzi. Kwa ile swala likawa linaongelewa huko mjini Misri. Waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake huko mjini, imraatul azizi turawidu fataha an nafsihi, mke wa mheshimiwa mzima ka fall in love kwa mtumishi wake nyumbani, kijana wa kazi. Inakuwaje mke wa mheshimiwa anapenda kijana wake wa kazi nyumbani? Kad shaghafaha hubba, kazidiwa na mapenzi na kijana wake wa kazi. Inna lanaraha fi dalalin mubin, sisi tunamuona mwanamke huyu yuko katika upotevu wa wazi. Kama watoto wa Yakubu walivyomuona baba yao kapotea, na wanawake wa Misri wamemuona huyu mwenzao hapa kapotea, tunamuona yuko katika upotevu wa wazi. Falamma sami'at bimakrihinna, taarifa za kusemwa vibaya huyu mama yake Yusuf wa kulea akazisikia. Aliposikia kwamba anasemwa vibaya na wanawake wenziwe, arsalati ilaihinna, aliwatumia ujumbe wa mwaliko. Kawatumia ujumbe wa mwaliko. Tunaenda kwenye mapumziko kwa muda na tutarudi kuendelea na kisa chetu baada ya mapumziko. Naam, tumeipata picha ya kwamba Yusuf alikuwa na mtihani mgumu wa kulazimishwa kufanya jambo chafu la mahusiano na mama yake mlezi kwenye nyumba aliyofikia baada ya kununuliwa. Baba akatoa agizo atunzwe vizuri, lakini aliyepewa agizo akatumia fursa vibaya, akataka kukidhi matamanio yake zaidi kuliko kutafuta ridhaa ya mume wake. Kwa hiyo Bwana Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam, hapa akapatwa na mtihani mgumu sana wa kukabiliana na nafsi yake juu ya jambo ambalo ni hatarishi. Wengi katika wanaume mahala kama hapa hawasalimiki, wanaingia kwenye matatizo, wanakosea, lakini yeye Allah alimuhifadhi, hakufanya hilo kosa. Na hili ni funzo kwetu, tunatakiwa tuyashinde majaribu, na ili Allah akuthibitishe kuwa wewe ni mtu wa kheri, lazima akupe mtihani, uupasi huo mtihani ndo upate ithibati. Kwa mfano, ukitakiwa kuthibitishwa kuwa wewe ni mwaminifu, Allah hukupa mtihani kwenye amana. Ukiitendea haki amana, ndo unathibitishwa mbele yake kuwa wewe ni mwaminifu. Ukitaka kuthibitishwa kuwa wewe ni mtu wa kheri, Allah hukupa mitihani kwenye zile kheri, ikaangaliwa performance yako. Ukifanya vizuri kwenye hizo kheri, ndo unathibitishwa kuwa wewe ni mtu wa kheri. Na kama tulivyosoma kisa cha watu wa Jumamosi, wameambiwa Jumamosi wasifanye kazi, badala yake waifanye iwe ni siku ya ibada. Lakini walipofanya kazi na wakazembea kwenye ibada, ikathibiti kwamba si watu wa kheri, na Allah kwa kuwapima akawafanyia mtihani mgumu kwamba siku ambayo msifanye kazi, kazi ndo inakuwa iko rahisi. Siku walioruhusiwa kufanya kazi, kazi inakuwa ngumu. Hapa unatafutwa mtu msimamo wake, kaelewa agizo. Tunapaswa kujifunza na sisi hata kwenye mazingira magumu na hatarishi, tuendane na maagizo, tusikiuke utaratibu, tutake radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tutakapofaulu. Ufaulu kwa Allah hauji kwa uteuzi tu, unakuja kwa facts zinazopatikana kwenye maisha yetu ya kila siku. Na haya kwa vitendo Nabiyuna Yusuf alayhi salam ameyathibitisha. Tunatakiwa tuchukue hilo na tulifanyie kazi. Wassalamu alaikum.